Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Wewe ulikuwa upande wa UKAWA kwenye kampeni.
Yep.
Sasa hivi President Magufuli ameingia madarakani. Hana siku nyingi sana, lakini naamini news za alivyovifanya zimekufikia yeye na serikali yake.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho umekigundua au amekifanya na akakugusa?
Before tukiwa kwenye kampeni nishai kuandika kitu. Mimi sijai kugawa mashabiki wangu hata siku moja. Tukiwa katikati ya kampeni niliwaambia mimi najua, naamini Magufuli ni mchapakazi sana sana, lakini kwa chaguo langu, upande wangu wa kumchagua rais ni huu. Huu ndio chaguo langu sahihi kabisa, na sitaki mtu anidisappoint. Niko sahihi, sijakosea, na hata likitokea lolote sitakuja kujutia, kwa sababu tuna uhuru wa kufuata kile ambacho unapenda, ndio demokrasia. Najua ni mchapakazi, ila kuna kitu labda nilikuwa sina imani nacho. Siwezi kuongea chochote, mi still bado nampa muda. Nafurahi mimi baada ya kuisha kampeni nilisema nimemaliza kampeni, rais ni fulani na maisha yaendelee. Umeelewa? Nikisema kwamba hii kazi iliyobaki ana ahadi ambazo aliwaahidi watu, ni muda wake wa kuzitimiza. Labda 2020 akabadilisha mawazo ya watu wengi na tukamchagua sisi tena.
2020, yeah.
Akawa labda akashinda kwa kishindo kikubwa sana. So huu ni wakati wake. Kwa saizi nikisema nizungumze ni mapema sana.
Okay, inaweza kuwa mapema, lakini kasi yake ya vitu alivyovifanya muda mfupi akiwa madarakani, kupunguza safari, mpaka sasa hivi hajatangaza baraza la mawaziri, lakini pia umeona kuna story imetoka, bilioni 5 zimepatikana baada ya yeye kukaza watu wakalipa kodi, yale zile makontena ambazo zilikuwa hazijalipiwa kodi TRA. Kuna vitu gani ambavyo amevifanya sasa hivi labda vikakushawishi ama vikakugusa ukasema yes, da Magufuli kama anaelekea hivi?
Ndio maana nimerudi kwenye kauli yangu moja kwamba mimi nishai kusema Magufuli ni mchapakazi tangu akiwa waziri. Mimi nilikuwa namuaminia, lakini sikuwahi kuhisi siku moja anaweza kawa rais ambaye anaweza kawa na spidi yake ile ile. Umeelewa? Wanasema mimi nimeanza kuwa na imani naye for well kabisa. Kabisa. Sina tatizo na Magufuli. Yani nina imani kwamba tuna rais ambaye nina imani for this time na changamoto zilizotokea kwenye kampeni, kwenye nini, anataka kujenga imani kwa Watanzania kwamba sihitaji masiara. Lakini yeye si mtekelezaji. Ana watu wake ambao wanaenda kumfanyia kazi. Maybe ndio wanaweza kaleta tatizo. Lakini for real kabisa nina imani na Magufuli kwa hiki ambacho kimeendelea na hivi vitu ambavyo vimepatikana, mara kafanya hiki, mara kafanya hiki, kuna hivi amezungumza, mara tumeona sijui huku kumetengenezwa baada ya yeye kufika, kuna hiki, kuna watu tumeanza kuona kabisa wana uoga. Si tuna biashara. Umeona, kwa mfano mimi nina biashara, nishaona this time angalau ukienda TRA watu wako sharp. Mimi juzi kati baadhi ya insurance za gari zangu zilikuwa zimeisha, nimeenda TRA watu wako sharp, na shortcut zile kidogo wameanza kuziogopa. Nahisi ni kwa sababu ya kauli za Mheshimiwa Rais. Lakini wanasema hata ukia kwenye mashindano ya mbio, ogopa sana kuanza kwa spidi kubwa wakati mna mita ndefu za kukimbia. Unaweza ukaishia njiani. Kwa mtazamo wangu na upeo wangu, sitaki kuona hii ni spidi ya wakati huu tu. Ndio maana nimekwambia sitaki kuongea. Naomba uje uniite kwenye interview after 1 year.
Spidi yake akiendeleza hii kwa miaka 5 hii ambayo
Nitampa kura yangu na nitapiga kampeni ya 100%. I'm telling you.
yeah.
Mimi nampenda Lowassa for real kabisa. Kabisa. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Nimefanya kampeni, sikupata kile ambacho nilikuwa natarajia kukipata. Sikuwahi kujutia hata siku hii, cause nilifanya kwa moyo, kwa sababu ni mtu ambaye nampenda.
Uko.
Nilikuwa na love naye, sikuenda kufanya kwa ajili ya biashara, nahitaji hela sana. Kweli mimi nina shida, sina hela, na ndio maana nishai kuposti kwamba this time nafanya harakati, nikimaliza harakati nitafanya biashara, cause mimi ni mfanya biashara. Sikuwahi kujutia hilo. Lakini kusema kweli kabisa, kama hii spidi itaenda, acha miaka 5 mingi, itaenda kwa miaka 2 au 3, kiukweli kabisa kura yangu Magufuli anayo, alafu walio nyuma yangu watakuwa na kura zake nyingi sana za kutosha.
Hivi nyimbo gani sasa hivi unazisikiliza za Bongo Flava?
Bongo Flava mimi sisikilizi sana. Nasikiliza kwa mfano ambazo zipo saizi. Moja kati ya nyimbo ambazo nazipenda, kwa mfano kuna wimbo wa Darasa, yupo na Mr. Bro. Ni wimbo ambao nausikiliza sana. Naupenda, ngoma kali. Wimbo ambao pia nausikiliza sana sana sana, ni mzuri, naupenda. Sijui kama watu wanauzingatia sana. Ni wimbo mzuri, mimi binafsi naupenda. Wimbo wa Vanessa huu mpya mimi naupenda.
Okay.
Ameimba kizungu sana, lakini na imani mimi ninavyoona ni moja kati ya ngoma kali kuliko zote ambazo ashawahi kutoa kabisa.
Okay.
Yani hajarudi nyuma, amesonga mbele, ijapokuwa ipo kizungu sana. Labda kwa nyumbani inaweza kuwa tatizo, lakini kwa waelewa na wanaomjua Vanessa ni nini anafanya na watu wamempokea, ni wimbo mzuri ambao nina imani utampigisha hatua zingine kubwa mbele. Labda ni moja kati ya watu ambao wameanza kushoot video zinapigwa trace, labda zinawalipa pia wachache. Nyimbo za Joh Makini katika wimbo ambao mimi nishawahi kuupenda na naupenda mpaka leo hii, nikwambia twende kwenye gari yangu nitakuwekea na utausikiliza, ni Nusu Nusu.
Nusu nusu.
Nusu Nusu na ule wimbo ambao wako weusi wanasema unaitwa Gere. Nusu Nusu mi mpaka kesho nausikiliza, hata nikiwa sehemu hivyo kupigwa nainuka. Zingine sitaki kuzungumza kwa sababu hizi ndio nyimbo ambazo mimi nazipenda kabisa. Nilianza kupenda kidogo huu wimbo wa Nusu Nusu hivyo toka audio, nasikiza hivyo toka video, nikasema asante Joh Makini, biashara umemaliza, hutaki kuendelea kuniconvince tena. Na kwa mara ya kwanza inapigwa MTV, mimi niliposti kwenye page yangu, fan page mpaka Facebook.
Okay. Du.
Yeah. So ni wimbo ambao naupenda. Mimi nikipenda kitu sio mnafiki kabisa.
Okay. Oh. E bana ya Senei, mi imekuwa poa sana kuwa na wewe leo, ni bonge moja la interview. Yaani mavitu mengi sana sana tumeyaongea huko ndani.
Haina mbaya, nashukuru sana.
Thank you so much for your time kwenye studio za Millard Ayo.
Shukran sana, one love. Nasema nawapenda sana washikaji zangu, na wapa hongera wasanii ambao wanaenda kushoot South Africa. Endeleeni kushuti, mimi nitaendelea kushuti hapa nyumbani tu kabisa.
Kabisa. Augusi nje ya nchi.
Labda ngoja nikupe exclusive ambayo naweza nikakwambia ni hivi. Wasanii wanaenda kushoot South Africa kila siku. Kila siku tunaona na wanafanya video nzuri nzuri, tunapenda, watu wanapenda, na tunaona zinapiga Trace, zinapigwa MTV, wanaingia kwenye kuwa nominated kwenye baadhi ya awards. Lakini ni nini unaenda kupata? Mi sitaki sifa ya kuwa video yangu inapigwa Trace. Sitaki sifa ya kwamba video yangu inapigwa MTV. Mimi nataka sifa ya kwamba Nay yupo kwenye list ya wasanii matajiri Afrika. Mi nataka sifa ya kwamba Nay anamiliki nyumba kali kuliko wasanii wote East Africa. Mi nataka sifa kwamba Nay anajitolea kusaidia watoto yatima kuliko msanii yeyote. Nay ana kituo cha watoto yatima. Nay anajali wakina mama. Nay anajali watu wasiojiweza. Ni kufuatana labda na kipato ambacho anaingiza kupitia mziki ambao anaofanya. Hicho ndio ambacho nakihitaji. Sitaki sifa ya umaarufu wa bila hela. Sitaki sifa ya kwamba naonekana mimi ni msanii ambaye nimeenda international alafu mfukoni sina kitu.
Okay. Wewe umesema pia unataka kuwa msanii mwenye, yani Sifa ya kuwa msanii tajiri labda Afrika, miongoni mwa wasanii tajiri Afrika.
Yep. Yep.
Labda wengine wanatumia hizo platform kujitangaza zaidi, kupata collab zaidi, kupanua soko lao la mziki. Sasa hivi Diamond akiperform Nigeria, analipwa kutoka Nigeria, anaperform Tanzania. Amevuka mipaka.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa nini mimi nimeongea hivyo? Mimi sitaki kufanya kwa sababu ya kumwiga fulani ameenda kushoot South Africa.
Okay.
Hicho ndio ninachokimaanisha. This time muziki wetu umeingiliwa na kitu kwamba na mimi nimeenda kushoot South Africa. Nini nia yako? Nini malengo yako? Nini ndoto yako? Video yangu mimi napigwa Trace. Video yangu mimi napigwa MTV. Done. Yani hana kingine. Kwa sababu Diamond kashoot South Africa, basi kila mtu anataka shoot South Africa. Una malengo gani? Je, ni hiki ambacho nakizungumza Millard? Ni wachache wana malengo hayo na ndio maana labda tunaona hivyo. Lakini ukiangalia asilimia kubwa, sitaki niende nikashoot South Africa afu video inayofuata narudi kushoot na director anaitwa Manyaunyau director. Na kuwa nimeenda hatua mbele, nimerudi zingine 18. Kwa sababu gani? Nimetumia gharama kubwa mwanzo, alafu kile nilichokifanya hakijanilipa. Nitaendelea kujitangaza? Siwezi, kwa sababu hakijanilipa. Hiki ambacho nakizungumza tumeona mifano. Kuna baadhi ya wasanii walianza na speed hiyo, lakini this time wamerudi huko. Tunaona mtu ameenda huko ameshoot video kwa inapiga Trace MTV sijui nini na nini, umeingiza nini? Mimi sina huo mpango wa kwenda kushoot huko. Lakini naomba watu wa mark hii. Lakini siku nikienda kushoot South Africa, nikasema nimeenda kushoot South Africa, basi nitakuwa nimeenda kushoot South Africa, na dunia itajua kwamba kuna msanii anaitwa Nay.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.